तू ले। अरे
Tuliishia hapa katika episodi ya 6 na hii hapa ni episodi ya 7, inazidi kusonga mbele zaidi. Sauti ya Mfalme Msati mitamboni tena kwa mara nyingine ikizidi kuridima vyema kabisa bila kupoteza time.
उठो उठो,
Aliwaambia wanyanyuke waende wakale mkate nje huko. Taki mazoea. Nendeni nje. I say.
भोली,
Mboli.
इस खुशी में लाए हो।
Hebu niambie kwanza, mbona kama unao furaha sana? Alimwambia ndio ninao furaha sawa.
जो चारू के साथ
Anasema sasa Charu, unajua nataka nikuulize kitu.
के बाद
Kwa nini usimuoneshe tu mtoto huyu mapenzi kama mtoto wako? Namaanisha Charu. Ni ajabu wewe.
ई ब्रेड ना को खिलाएंगे,
Akaambia huu mkate nataka nikuulishe, hebu kula.
खा लेंगे।
Muone kwanza.
बोले हो ना तो जहर
Kama huna cha kuzungumza hapa, nitakuja nikupe sumu siku moja ufe.
मासा
Nimesema huyo mtoto mimi sitaki mazoea na yeye, sawa?
करेगी।
Kama anakuona ni baba yake mzazi, mimi ni mama yake wa kambo, tutaishi hivyo, sawa?
अब चल जाओ यार, पूरा मजा खराब कर।
Haya, potea hapa nayo kwanza, naondoka. Kwenda unataka kuniharibia mimi mudi yangu na wakati nakula mkate wa kizungu. Watoto wametoka na ule mkate umegaiwa kidogo sana. Mtoto akauweka hapa hivi. Hakutaka kula. Lakini dogo huyu akawaza mengi sana. Huyu mwenzake akatoa raki kwenye mfuko wake, akamwita tu mkaka barabarani akamfungia basi. Wakati wako hapa wakasikia sauti ikisema kwamba Vande Mataram.
Vande Mataram,
Vande Mataram. Yani maana hii waga ni nyimbo ya uhuru, nyimbo ya kuomba uhuru.
पता है
Kama walivyoimbaga wa South Africa walisema kwamba freedom is coming tomorrow. Yani ya kwamba uhuru unakuja kesho. Au kesho ndo siku yetu ya uhuru. Sasa Wahindi ne pia huwa wanaimba vile Vande Mataram. Wakisikia hiyo sauti inaimbwa hivyo hivyo Vande Mataram, ujue kwamba leo Wahindi wanakwenda kugaiwa msaada na Waingereza.
जी, भोली नींद की गोली।
Kidonge cha usingizi wewe.
तो तू का
Akaambia utajua mwenyewe, uniite kidonge cha usingizi, uniite na utajua mwenyewe. Leo tunakwenda kugaiwa chakula.
हाथ क्यों मारती?
Anaambia unazungumza nini?
क्या क्या अपनी नौक
Utajua mwenyewe, umeshanisikia?
हाय मार करे जा, कितना फड़फड़ा रही है। इतना ही दम है तो उड़ कहीं नहीं जाती, लेकिन चुड़ैल बन के हमारे सर पे मंडराती रहेगी जिंदगी भर।
देखना जिस दिन
Sasa binti anamwambia subiri na utaona nitakachokifanya, nitakunyoosha tu, subiri. Ikasikika sauti, jamani sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Jamani, leo mfalme anagawa chakula. Watu wote mnakaribishwa hapa kwa ajili ya kuja kupewa chakula. Twendeni. Sasa leo ni siku ya kugawa chakula katika falme hii ya Waingereza. Watu wa India waliitwa wasogee pale wagaiwe chakula. Nasema chakula? Chakula bure. Tunasubiri kitu gani? Twendeni, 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 twendeni. Twendeni. Twendeni.
नींद की गोली।
Wewe kidonge cha usingizi.
हम क्यों जाए?
Kwa nini sisi tuende?
भिखारी थोड़ा।
Sisi twende tukafanya maigizo tupate pesa tukatafuta chakula kwa nguvu zetu. Wewe umechanganyikiwa nini wewe?
की कमाई।
Chakula kinagaiwa bure, wewe ndio ukaongea kuteseka tena utafute chakula wakati kinagaiwa bure hapa.
ए छिपकली के जगह
Wewe mjuaji, sikia nikwambie, hili eneo sio eneo lako, sawa? Twende tukatafute chakula tuondoke haraka. Twende haraka, twende.
चल चला।
Songa mbele. Twende. Baba akamkonyeza, nenda tu, nenda. Haya. Sasa wameitwa raia ambao walikuwa wanapita pale barabarani, wameitwa.
अरे ये चुरा क्यों रही है?
Acha. Unapenda wizi wewe?
इधर चुप चुप।
Njoo huku mara moja. Sasa raia walivyosikia matangazo mzee baba, watu wote wakaanza kupiga makelele, wanamsifia mfalme. Huyu ni mfalme kutoka katika nchi za Ulaya, wazungu, na walikuwa bado wanaishi nchi za wazungu, nchi za Ulaya hawa. Sasa kumbuka, nilikuambia Muhindi alitawaliwa na mzungu na mtu na Mwingereza.
Yeah.
Sasa anasema Black Dog wamekuja, wacheza, ona chakula kinavyogaiwa. Yaani hawagai kwa kuwapatia, anawarushia kama mbwa. Ndio maana wale waitaga Black Dog. Anawaambia mbwa leo wanadaka chakula wale. Chakula kinarushwa tu. Ukidaka ndio bahati yako, ukikosa imekula kwako.
Baadhi ya Wahindi wenye uwezo walikuwa wako pale pembeni wanashuhudia ndugu zao masikini wao walivyokuwa wakiteseka, maskini Mungu, wanarushiwa chakula kama mbwa na hawa wazungu hawa.
नहीं।
Binti anasema hapana, hili swala mimi sitaweza kulivumilia.
नहीं, जब चारू फेंके हुए पैसे नहीं लेती
Anasema hata kama naitafuta fedha kwa shida na nakula kwa shida, lakini haiwezekaniki nione, yani nchi ni ya kwetu, tuna uhuru, tunaishi kwa uhuru, alafu tunakuja kurushiwa chakula. Wakati muda huo Durga akatoka zake huko darasani, wale wanafunzi ambao aliwaletea noma kule kwa mkuu, sasa wakaona acha wamdhibiti sasa hapa tena mzee baba. Binti anaambia nipatieni begi yangu. Akabeba begi yako? Unataka begi yako? Haya, njoo ichukue sasa begi yako.
लेके दिखाओ।
Binti anaomba begi lakini wapi?
Bag चाहिए ना? कब? Take it. Durga, डरती क्यों? प्रिंसिपल के सामने teacher.
Sasa naambia mbele ya mwalimu, mbona ulikuwa unazungumza, ulikuwa huogopi? Eh? Unajifanya kwamba una kigugumizi nini manake?
मुझे मेरा बैग दो।
लो।
Nipatieni begi yangu.
मैं bag.
Njoo chukua sasa.
अरे लो।
Njoo chukua
चिच्चा दे मेरा bag.
begi yangu. Shughuli kweli kweli.
सही था। Long live.
Huku sasa bado shughuli mzee baba.
Long live the king.
Sasa wanamtakia mtoto wa mfalme aishi maisha marefu.
लाली की
Wanamwambia maisha marefu mfalme, maisha marefu kwa mtoto wa mfalme. Binti ambaye wanamuita Durga, kile kitendo hakukipenda. Watu wananyang'anyana chakula kama mambwa maskini ya Mungu. Durga akawaza akaona watateseka mpaka lini katika ardhi ya kwao. Wanarushwa chakula kama mbwa maskini ya Mungu, wanagombania kwa kupigana. Kwa nini? Hey!
बस
Bas! Charuka uwasha.
बहुत हो गया,
Inatosha, nimekwambia.
भिखारी नहीं है हम सब,
Sisi sio mbwa kwenu nyie, umesikia?
नागरिक है।
Wala sisi sio wadhaifu kwenu. Tumeelewana? Sasa Waingereza wanaelewa sasa kinachozungumzwa.
तुम लोगों को ना इस देश से ना।
Halafu nyie nadhani mnafahamu kabisa kwamba sisi tuko katika nchi yetu na tumepata uhuru muda mrefu, lakini bado mko katika nchi yetu, mnataka nini? Eti
जमींदार क्यों?
wewe usijifanye mwanasiasa usijue chochote, kaa kimya, chakula kinageuka, tuchukue chakula tuondoke, sawa? Funga mdomo wako.
जी।
मैं नहीं मांगने वाली।
Nimekwambia sitoweza kukubali. Watu wote wakaendelea kuimba maisha marefu mfalme, maisha marefu mfalme, maisha marefu mfalme. Binti anaona makelele yanazidi. Baba anamjua mtoto wake. Binti akawaza akaona afanye kitu gani. Mfalme anazidi kugawa chakula na kirusha tu kule, maskini ya Mungu. Watu wanarushwa chakula tu.
अन्याय करने से
Sasa mtoto wa kike anasema huu ni upuuzi, alafu ni ujinga wa hali ya juu.
कभी छुपती नहीं।
Siwezi nikakaa kimya mimi hata mara moja wakati naona hichi ambacho kinachoendelea. Hapa nifanye nini? Akawaza kwa haraka haraka. Jomba anarusha tu maskini. Binti alichofanya akaona subiri. Charu, na mlete ngoma kwanza. Kuda dadeki. Ala. Kaliamsha mtoto baba.
बजाएगी ढोल, बोलेगी हिम्मत के बोल, खोलेगी नगरी।
Sasa nasema hawa Waingereza nyinyi mnawaogopa na kuwahusudu mpaka lini? Mtawatukuza mpaka lini? Nasema kwamba Waingereza waondoke.
क्या गया तुम सबके आत्मसम्मान को?
Alafu nyinyi mmekaa tu watu wazima eti mnaanza kushauriana na kupigizana makelele eti maisha marefu kwa mfalme ili iweje labda. Eti hii nchi ni ya kwetu sisi.
देश हमारी की आजादी ही
Na uhuru tulishaupata toka muda mrefu sana. Nini kilichowasubirisha nyie hapa?
जगाएगी सबके मन से डर।
Sasa nasema hivi, kama tutaendelea kuwa waoga na kuendelea kuwatukuza hawa, watatuburuza sisi miaka yote, hatuwezi kupata uhuru. Sasa Durga Charu kaanza kupiga ngoma, anasapotiwa na babake.
आ गए।
Kumekucha mzee baba, mtoto anataka uhuru.
डंडे पड़ेंगे मूर्ख।
Anaambia acha kumsapoti mtoto mjinga huyu. Eh?
वापस करो इनको इनका खाना।
Sasa hiko chakula ninachohitaji kirudisheni hapa haraka iwezekanavyo. Rudisheni hiko chakula, nimesema haraka.
Cricket
Alafu hawa Waingereza wanatakiwa wajue kwamba sisi sio watumwa kwa wao.
की रोटी खा।
Wao ndo watumwa sisi kwetu. Kwa nini wanakaa katika ardhi yetu mpaka leo?
आवाज
Wanatakiwa kurudi, warudi kwao. Tusipopaza sauti watatuonea mpaka lini hawa watu? Wakapaza sauti pale pale mzee baba. Chakula kirudishwe hicho. Leo ndo siku ya mfalme kuweza kunyang'anywa utawala wake mzee baba. Jamaa haelewi chochote. Watu wakaanza kurudisha mzee baba yale marobonya yale. Ukisikia shughuli ndio hii hapo sasa mzee baba. Vilirudishwa viroba vyote. Vyote vimerudishwa mzee baba. Watu wana hasira kinyama.
हे भगवान, ये छिपकली तो।
Sasa mama anasema yeye Mwenyezi Mungu, huyu Chipkalia ana shida gani huyu?
माँ।
Mbona anataka kuleta balaa, chakula kimetoka cha bure, tusihangaike, yeye anafanya nini?
खींच लो, खींच लो,
Sasa anasema nahitaji nione nguvu za watu wa India, wanionyeshe uwezo wa hali ya juu.
नहीं से
Hawa dawa leo ni kuwapiga mawe mpaka waondoke eneo letu. Wakaanza kuimba nyimbo ya uhuru Vande Mataram. Kumbuka hii ni episodi ya 7 mzee baba. Twende katika episodi ya 8 tujue kipi kitakachofuata. Watamchomoa Mwingereza hapa au nini kitakachofuata? Episodi ya 8 hii hapa, twende sambamba.